Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa faida ya muda naomba nitambue uwepo wa viongozi wote kwenye meza kuu na wageni waalikwa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Mikumi, naomba nitumie nafasi hii kukukaribisha hapa Mikumi. Mikumi imesheheni, wandewa wote wa Mikumi wako hapa kuonyesha furaha yao. Watu wa Mikumi, naomba mnyoshe mkono kumuonyesha uwepo wenu Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hawa wote wanafahamu umuhimu wa hifadhi hii na hasa hoteli hii ambayo ni alama muhimu ya mji wa Mikumi. Mimi binafsi kwa mara ya kwanza nimekuja hapa nikiwa darasa la tatu mwaka 1987, kama wanafunzi tulikuja picnic, na bado kumbukumbu zile zingalipo hata sasa. Na moja ya siku za huzuni sana kwenye mji huu ni siku ambayo hoteli hii iliungua moto. Wananchi wa Mikumi walijawa na majonzi makubwa kwa sababu hoteli hii ni moja ya alama kubwa za mji wa Mikumi. Kwa hiyo siku hii ni siku ya kihistoria kwa wilaya yetu na mkoa mzima wa Morogoro. Tukushukuru wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukiwa waziri wa fedha ulitusaidia sana kuhakikisha kwamba utalii katika kanda ya mashariki hususan Mikumi inakuwa kitovu cha mapato kwa serikali. Kuna mambo mengi makubwa ambayo umeyafanya na leo hii si siku yake ya kuzungumza, lakini naomba kwa niaba ya wananchi wa Mikumi upokee shukrani zetu. Uwepo wako hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu unaonyesha utayari wa serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kushirikiana na wawekezaji sekta binafsi ambao ni wabia muhimu wa utekelezaji wa Dira ya Maendeleo 2020 2050, ambayo ukiwa waziri wa fedha ulikuwa ni mmoja wa misingi ambao uliweka misingi ya utekelezaji wake. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mikumi moja ya uti wa mgongo ni utalii na shughuli za kiutalii. Pamoja na yote ambayo yamezungumzwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nimhakikishie utayari wa watu wa Mikumi, mzee wetu Gulam na wawekezaji wengine, kwamba wakazi wa Mikumi tuko tayari kushirikiana nao. Pamoja na hayo, Mikumi bado ina potential kubwa ambazo hazijatumika. Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukitokea SGR station pale Kilosa ambayo ni jimbo la Mikumi, ni kilomita 25 kuingia hifadhi ya Mikumi. Barabara ile kulikuwa na maelekezo ya Rais ya kufungua na kutengeneza geti upande wa Mbamba. Geti lile likifunguliwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna uhakika wa watalii kutumia masaa mawili kutoka Dodoma ama kutoka Dar es Salaam kuingia kwenye geti la Mikumi, ukilinganisha na sasa ambapo mtalii anatumia kilomita 130 kutoka SGR pale mjini Morogoro. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na yote yamezungumzwa kuhusiana na swala la kuunganisha hifadhi ya Nyerere na Mikumi. Lakini pamoja na hayo, kutoka Morogoro, kutoka pale Kilosa kuja Mikumi kupitia Miombo, Ulaya, Mikumi, kuna barabara ya kilomita 75 ambayo ni mwendelezo kutoka Dumila kuja Ludewa, Ulaya kuja Mikumi. Barabara ile ni kiungo muhimu sana, sio tu kwa shughuli za utalii hapa, lakini tuna ufunguzi wa kiwanda cha K4 cha sukari kule Ilovo, ambacho barabara hii inaweza kuwa kiungo muhimu, lakini pia wasafiri wote wa nyanda za juu kusini wanaweza wakaitumia barabara hii kama kiungo muhimu kupunguza muda, lakini pia kuongeza tija. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jana nilikuwa na Konde Tunduma kwa maelekezo yako kuhusiana na JTC na watu wa Zambia. Wanafahamu tukio hili na wenyewe wameniahidi kwamba watakuwa wateja wazuri wa hoteli yetu hapa Mikumi. Kwa faida ya muda, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikushukuru tena kwa ujio wako hapa. Nishukuru serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutukumbuka wakazi wa Mikumi na hususan utalii kanda ya Mashariki. Asante sana, nashukuru.
Asante sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mikumi, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tunaye pia kaka yetu Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, lakini ni mbunge pacha.